Ili kupata wale wawekezaji ambao wako serious. Kwa hiyo ni vitu vinavyoendelea na tuna imani vikifanikiwa pia vitakuwa na matokeo chanya katika kuimarisha uchumi, kutoa ajira na kuboresha hii tasnia yetu ya afya. Tunanunua dawa. Tunasema 80% ya dawa tunazonunua kwa ajili ya matumizi ya nchi zinatoka nje. Hiyo maana yake ni dola. Tumekuwa na crisis ya dola hapa karibuni. Sisi imetupiga vibaya. Serikali imeiona hiyo, imetusaidia. Kwa hiyo sisi tumepewa kibali cha kufanya kazi moja kwa moja na Benki Kuu bila kupitia benki za biashara. Kwa hiyo tunapata dola kutoka moja kwa moja Benki Kuu kwa ajili ya kuboresha upatikanaji wa dawa. Lakini tatizo la dola lilikuwa ni serious na sio Tanzania peke yake, ni almost dunia nzima kutokana na matukio ya vita na nini yanayoendelea huko duniani. Kwa sasa utaona pia tunachukua hatua, tunahakikisha dawa zinapatikana kwa wakati. Sasa ukiangalia muda ule unaotumika kuagiza zile dawa, sisi tunasema tumejipima na tumebenchmark, tunatumia sio chini ya miezi 6 toka umetangaza dawa mpaka unakuja kuipata. Na kuna dawa ambazo zina shida kwenye uzalishaji tunatumia mpaka miezi 9. Sasa miezi 9 maana yake ni mwaka. Kwa hiyo na nyie mnatakiwa mtambue hilo unapopiga kelele kwamba upatikanaji wa dawa, kwanza hatuna matokeo sahihi, afu hayo matokeo ambayo sio sahihi ndio hayo hayo tunatumia kununua hizi dawa ambazo zinatumia miezi 9 kupatikana. Utaona hiyo challenge yake. Kwa hiyo kama tukiboresha uzalishaji wa ndani pia itatusaidia kwenye hilo, itaboresha kwenye upatikanaji wa dawa, ila pia kwenye kununua itatupunguzia hizo heso zilizoko kwenye kununua. Tunatunza, tukishanunua tunatunza. Sisi ndio store ya kimkakati ya bidhaa za dawa za nchi hii. Kwa hiyo tunatunza dawa.
Joseph Nkaba ni mfamasia kutoka halmashauri ya wilaya Mlele.
Kwa muda wote wa maombi ambao tumekuwa tukiutumia.
Tumekuja hapa kwa ajili ya kupata uzoefu, lakini pia kushauriana namna ambavyo kuna changamoto na tunazitatua vipi ili kuongeza upatikanaji wa bidhaa za afya.
Lakini pia tunatambua ushirikiano wao wa hali na mali katika enzi ya mawasiliano. Tumekuwa tukifanya mawasiliano bila kujali wakati, muda wowote unaweza ukapiga simu na wanarespondi kwa ushirikiano wa hali ya juu.
Kwanza kabisa tumshukuru Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada zake katika serikali ya awamu ya sita kwa kutuwezesha au kwa kuiwezesha MSD kutoka kwenye 50% za upatikanaji wa fedha au upatikanaji wa bidhaa za afya hadi leo tuko 70% na zaidi katika eneo hilo.
Lakini pia tunatambua mnamo tarehe 31 mwezi Septemba 2020, kwa maana ya 2020, tuliweza kupata mkopo wa duka wenye thamani ya milioni 59,989 kwa ajili ya kuanzisha duka la dawa kwa maana ya community pharmacy.
Kwa hiyo tunashukuru sana kwa jitihada zake katika kuboresha upatikanaji wa bidhaa za afya, ikiwa pamoja ni dawa na vifaa tiba na vitendanishi. Kwa hiyo shukrani zetu za dhati ziende kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na duka hili pamoja na kwamba hapo
Lakini pia tuwashukuru MSD kwa namna ya pekee ambavyo wamekuwa wakishirikiana na sisi katika kuwezesha upatikanaji wa bidhaa hizi za afya.
slide inayofuata inaeleza ile highlight ya nimenunua sofa mpaka saizi mzigo wa shilingi ngapi, nimefanya mauzo ya shilingi ngapi, lakini so far kwenye akaunti yangu shilingi ngapi, lakini pia ilishehena kama ina shilingi ngapi.
Kwa kweli baada ya kikao hiki tunatarajia mambo makubwa, tunatarajia kwamba wananchi au jamii ambao katika maeneo tuliotoka sasa wataenda kuneemeka na kupata huduma zaidi walivyokuwa wanapata.
Lakini mkopo huu tuliweza kuupata mnamo mwezi 6, kwa maana ndio tulikuwa tunaandika barua kama halmashauri kuomba tukopeshwe.
Kwa maana ya kwamba katika kikao hiki tumejengeana uwezo, lakini pia tumeona changamoto mbalimbali zinazofanya tunakosa kupata huduma hizo kwa 100%. Na hivyo tutaenda kuboresha katika maeneo yaliyokuwa na changamoto ili tuweze kuboresha zaidi upatikanaji wa huduma hizi katika vituo vya kutolea huduma.
Kwa hiyo na sisi hapo tukarejesha, tuliweza kulipa kwa wakati.
Okay.
Hayo maelekezo tunafanyaje?
Kwa majina naitwa Dr. Serafin Patrice, ni mganga mfawizi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Katavi.
Kwanza, tarehe 24 watu wanapata bohari nchini huwa ni siku ya mfamasia wa halmashauri mkoa taarifa kwa njia ya WhatsApp group la idara ambalo lina mwajaji wote pamoja na watumishi lakini pia hata watumishi wengine wa vituo.
Leo tarehe 17 mwezi huu wa 5 tuko kwenye kikao kilichoandaliwa na Bohari ya Dawa Kanda ya Magharibi ambayo inahusisha mikoa ya Katavi, mkoa wa Tabora na mkoa wa Kigoma kama wadau wa Bohari ya Dawa katika kujadili mambo mbalimbali yanayohusu upatikanaji wa bidhaa za binadamu, maana yake dawa, vitenganishi vya maabara pamoja na mitambo mbalimbali inayohusika katika uchunguzi wa mwili wa magonjwa ya binadamu.
Lengo ni kwamba inakuwa mbele kwa taarifa kwamba kesho yake kwa maana ya tarehe 25 inakuwa ni siku maalum ya kufanya mchakato wa idara ya Tarehe 25 mpaka 28 huwa wanapaswa kujaza
Kwa ujumla mpaka sasa hivi
kwamba hatutegemei sana data za mwezi wa mwezi.
serikali inatamani tuwe na upatikanaji wa dawa ufike 100%.
Column ya tarehe hiyo itakuwa tarehe ya 12 ndio siku ya inasainishwa kituoni.
Shukuru kuwa na majadiliano ya siku ya leo pamoja na MSD ambao tumekutana pamoja kwa ajili ya kueleza changamoto, lakini pia kuweka maboresho ambayo tunaweza tukayafanya kwa pamoja ili mwisho wa siku tuweze kuhakikisha kwamba huduma zinaimarika, hasa zile huduma za kimaabara ambazo kwa sisi tunakaa na kuziratibu kuhakikisha tunawafikia wateja wetu kwa uhakika na kuweza kuwapatia majibu ambayo ni sahihi.
Lakini pia kuna hiyo tarehe 11 mwezi wa 4, hii ndio ilikuwa period ya mwisho ambayo ilikuwa ni Machi, ambayo maozo yake ilikuwa ni mwezi wa 4. Hii hapa yana maelezo mafupi.
Kupitia duka la dawa, kwa sababu duka la dawa hilo ndio MSD tunaweka andaa presentation kwa nimeiandaa yote, lakini sasa kwa ajili ya muda na nini nimeamua kufupisha kuachana na zile graph jinsi ilivyokuwa imeperform trend nzima, lakini itoshe tu kwamba tulikopa tulikopeshwa mzigo wa 59,989,000.
Tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuendelea kuboresha huduma za kimaabara kwa kuweza kutuletea mitambo mikubwa ya kisasa, lakini pia kuimarisha upatikanaji wa vitendanishi ambao mpaka kwa siku ya leo tuna uhakika kwamba huduma ambazo tunazitoa kwa wateja wetu zina uhakika na zinakuwa zina tija kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata huduma bora ambazo zinaweza zikawasaidia kuhakikisha magonjwa yao yanatambulika na kuweza kutibiwa kwa uhakika.
So far mpaka sasa tukafanya mauzo ya milioni 991,
Na kikao hiki pamoja na MSD tunaamini tutatoka na kauli moja ambayo kwa changamoto zote zile ambazo zinatupata sisi, lakini pia changamoto za upande wa MSD ambazo wanazipata kutokana na huduma hii kutoka kwetu, basi tunaamini mwisho wa siku yale maazimio tutakayowekeana tutayafanyia kazi na baadaye tutaimarisha sana huduma za afya kupitia huduma za kimaabara na kuhakikisha upatikanaji wa vipimo vilivyo bora na ambavyo vitakuwa na msaada kwa wateja wetu, tutafikia lengo.
na kwenye mauzo hayo 993 milioni ambayo ni kutoka nje ni pointi mbili. Imefanya manunuzi MSD ya milioni 357, na limefanya manunuzi nje ya MSD kwa maana ya venda wengine mzigo wa milioni 355, na kwenye akaunti so far